الحمد لله، الحمد لله الذي جعل يوم عرفة من أفضل الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق فقدر والشرع فيسر، وما زال ولا يزال يفيض على عباده أنواع البر والبركات. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، أول سابق إلى الخيرات، صلى الله عليه وعلى أصحابه الذين كانوا يحافظون على طاعة ربهم في جميع الأوقات، ويخصون أوقات الفضائل بمزيد من الكربات، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، عباد الله، لا يخفى علينا على أننا في شهر من أشهر الحرم. Ndugu zangu katika imani, ni jambo lisilofichikana kwetu sisi ya kwamba tunaishi katika mwezi miongoni mwa miezi minne mitukufu, mwezi wa Dhulhijja. Katika miezi minne mitukufu, Dhulqaida, Dhulhijja wa Muharram na Rajab, mitatu iliyofuatana ndio sasa Dhulhijja baada ya Dhulqaida, na baadaye utakuja mwezi wa Muharram. Mbali na kuishi katika moja katika miezi minne mitukufu, ambayo ndani ya miezi hii miongoni mwa sababu za utukufu wake ni Allah tabaraka wa taala sisi waja wake kutupa malipo yaliyokuwa tofauti na miezi mingine, ukiacha hii miezi minne mitukufu. Sambamba na mwezi mtukufu, pia tunaishi katika masiku 10 bora. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdal ayami dunya qatiba ayamul ashri min Dhilhijja, katika masiku yaliyokuwa bora katika ulimwengu basi ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Qala Allahu ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashrin wash-shaf'i wal watri. Naapa kwa alfajiri, naapa kwa masiku 10. Wanachuoni wengi katika wafasiri akiwemo Ibn Kathir anasema kumi hii iliyowapia hapa inakusudiwa ni ayamul ashri min Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja.
Kuwepo kiapo katika maeneo tofauti ndani ya Qur'ani huwa kunakuwa kuna sababu ya kiapo kile kuwepo. Katika aya hii ukienda mbele, Allah anasema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, hivyo kuna haja kweli kwa mwenye akili Allah kuapa kwamba si kweli? Hapana, hakuna haja ya kuapa. Lakini Allah ameapa kwa hekima gani? Kuonesha uzito na ubora na umuhimu wa masiku hayo. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameonesha uzito na ubora na umuhimu wa masiku haya katika maisha ya Uislamu hapa duniani, aliposema katika hadithi ambaye anaizungumza Abdullah ibn Abbas, imekuja katika riwaya tofauti, hii inaizungumza iko ndani ya Sahih Bukhari na Abu Daudi. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashri. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakuna katika masiku tendo zuri, matendo mazuri, mema ya kheri anayefanya mja katika masiku hayo, matendo hayo Allah anayapenda zaidi kuliko matendo yanayofanywa ndani ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu katika imani, maneno haya ayatamka Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mimi na wewe kuto kumwelewa hasa Mtume Muhammad sallam na cheo chake na ni nani, yawezekana ukaona ni wepesi mkubwa sana, lakini kama unamtambua vema ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi maneno haya wewe utakuwa umeyapa nafasi kubwa sana katika maisha yako. Si kwa kusikia, matendo yako lazima yaonyeshe kweli umemfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kusikitisha ni kwamba masiku haya tunayoishi, yani Waislamu tumefanya ni sawa sawa na masiku mengine, na wallahi bala zaidi ni kuzidi zaidi ukorofi katika masiku kama haya. Ni wazi kwamba sisi tuko mbali na Mtume Muhammad salama, hatujamuelewa. Je, hivyo kweli tutastahiki sisi kuwa na shufaa mbele yake siku ya Kiyama kweli? Hivyo si kweli tutastahiki kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maneno haya anayasema kwa uzito mkubwa, na waliokuwa pamoja naye waliomuelewa na wanaojua thamani yake walikuwa ni watu ambao katika maeneo yanayostahiki basi wanayapa haki yao. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliomuona Mtume na waliokuja kuona hao waliomuona Mtume salama, maisha yao yalikuwa tofauti. Kila wanapoelekezwa, wanapoambiwa, hawajaambiwa wanafanya, lakini wanapoambiwa wanakuwa wanazidi zaidi katika maeneo ambayo walikuwa hawachezi. Ukiacha Ramadhani na siku makumi ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, hii Dhulhijja na masiku 10 katika mwezi wa Muharram, maeneo haya walikuwa hawachezi, wanajua umuhimu wake. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallam aliposema maneno haya, maswahaba wa Mtume Muhammad sallam kutaka kuona wako sambamba na namna ambavyo Mtume amesema na wao ndio wamemuelewa hivyo, au kuna kinyume chake, wakawa ibidi waulize, kila wala aljihadu fi sabilillah ya Rasulullah. Hii ahabu hii tumeona katika maeneo maneno mengi sana, ikiwemo jihadi. Jihadi ni miongoni mwa afdal wa ahabbu al-amal. Kwa hivyo wakataka kujua hii na jihadi vipi? Mtume Muhammad sallam akasema wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala, mtu ambaye ameacha familia yake amekwenda pambana na makafiri, mazingira magumu ambayo anayakumbana nayo huko, akijeruhiwa vyote iwavyo, bado hamzidi anayefanya kheri katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Illa rajulun, isipokuwa mtu Kharaja bimalihi wa nafsihi au binafsihi wa malihi, ama yule aliyetoka nyumbani kwenda katika jihadi, kaondoka yeye na mali yake, hakutuma mali akabakia, au amekwenda kwa mali ya mtu mwingine. Kenda yeye na mali yake, huyo falam yarji min dhalika bishaiin, halafu hakurejea na chochote. Yeye katoweka, kwa maana amekufa katika njia ya Allah, mali yake yote imeteketea. Huyu peke yake ndiye atakayemzidi atakayefanya kheri katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Aliyekwenda vitani mali karejea yeye akafariki, bado. Aliyekwenda vitani akarejea mali kateketea, bado. Aende vitani yeye ateketee, mali teketee, hakuna ambacho kimerejea kwake yeye. Huyu pekee ndiye atakayemzidi yule anayefanya kheri katika masiku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ayuha al-ikhwa, hadhihi al-fursa hal naghtanimuha? Waislam, nafasi tunawajibika kweli kweli au tumebakia tukusikia na kuacha kama ilivyo? Billahi alaikum, kila anayetambua akaelewa alafu asiwajibike, hasara inakuwa ni kubwa kwa upande wake yeye. Majuto mjukuu, nafasi ni hii, muda ni huu. Ukishindwa kutumia muda huu, Allah amekuweka ukiwa hai mzima, unaweza, halafu ukaacha ukapuuza, hasara ni kubwa sana kwa upande wako wewe. Ndugu zangu watukufu waumini, ikiwa haji yeye anaishi katika ubora wa hali ya juu katika viunga vya Maka huko, mimi na wewe tuna nafasi gani katika hilo? Hatukuachwa bwana. Na wale ambao wana tabia ya kusema kwamba mambo ya kheri katika masiku haya ikiwemo funga ya siku ya Arafa havihusiani na masuala ya hija, atakuwa anakosea sana. Mwangalie Mtume wetu Muhammad sallama anapoyasema na kuyaunganisha katika matukio ambao wanayafanya waliokuwa kule na ambao wanafanya usiku huku, na wao hawajaachwa bure, na waingie katika fadhaili hizi. Hatakuwa na daraja ya haji, lakini naye atapata katika fadhaili ambazo zinapatikana katika masiku haya. Lipi la kufanya mimi na wewe katika masiku haya? Ni ziada katika taa kwa wingi sana. Ukianza na jambo ambalo Allah analipenda zaidi ni lipi? Katika hadithi kudusi, faraidh. Ukimwona mtu anakithirisha kheri za sunna lakini fardhi zinamshinda, bado tatizo. Asali sala kwa wakati na kwa jamaa, hasa katika masiku haya, halafu akiwa katika kusali sala za fardhi anakithirisha sunna, rawatib na ambazo si rawatib katika masiku kama haya. Khairati mbalimbali, sadakati kwa wingi sana, malipo yake ni tofauti kabisa, hayamithiliki, kwa sababu kitu Allah akikipenda, maana yake mlipaji yeye hana mpaka, yeye ndo tajiri, hakuna mpaka katika kulipa. Wewe tu mwanadamu ukipenda jambo kwa mtu, namna unavyotoa kumpa yule, lakini wewe kipato chako kina mpaka. Sasa naambie yule Allah ambaye yeye haishiwi, hatoi kwa hesabu kwa kheri ambayo unaifanya wewe katika masiku haya. Kithirisha kheri nyingi, sadaka, wasiyamu. Ulama wote arbaa katika wanazoni wa sunna, ahlus sunna wal jamaa, wanasema ni istihbab kufunga masiku haya, inaingia katika kauli al-amalu salih, ni katika matendo mema siyam. Ashaddu istihbaban yaumu Arafa, iliyozidi zaidi ile siku ya Arafa. Lakini haya yote matendo ya kheri tukithiri sana kuyafanya katika masiku haya. Sikiliza kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yale ambayo haja anayafanya sana kipindi kama hichi, na wewe unatakiwa uyafanye kwa hadithi hii ya Mtume sallama, iko ndani ya Musnad Ahmad. Anasema Mtume Muhammad sallama, ma min ayamin a'dhama inda Allahi wala ahabba ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al-ayami. Hadithi nyingine hiyo, hakuna masiku ambapo tendo kwa Allah, ameongeza neno a'dhama, anapenda sana na ni kubwa sana kwake Allah tabaraka wa taala, isipokuwa kufanya kheri katika masiku haya, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja.
Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, kithirisheni sana katika masiku haya takbira, tahlili kwa wingi, takbiri kwa wingi, tahmidi kwa wingi sana. Ndugu zangu, Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake anasema, kana Ibn Umar wa Abu Huraira radhiyallahu anhuma yakhrujani ila suqi, walikuwa kawaida yao wanatoka kwenda sokoni, fi ayami al-ashri, katika masiku haya 10, yukabbirani, wanakwenda na huku wakitoa takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Wanakwenda wakitoa takbira hizi kwa sauti. Wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu na wao wanafuatisha kama wanavyosema wao. Nani katika sisi ambaye kweli amefahamu haya katika masiku haya, mbali na yote anayafanya, anafanya dhikri hizi kwa wingi? Nani? Takbir, wanazuoni wanasema kuna takbiri muqayyad na takbir mutlaq. Takbir mutlaka katika masiku haya 9 kabla ya yaumu nahri, basi mtu anasema nyakati zote, pahala pote alipo yeye anazungumza, madamu mtu hayuko chuoni, anayasema haya akiwa njiani, akiwa sokoni, akiwa kazini, anatembea, basi takbira hizi azilete kwa wingi, kwa sababu hawa wema waliotangulia walioishi pamoja na Mtume salama, hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya. Hadithi hii pia Albani anasema ni sahihi ndani ya kitabu chake Fil Irwa 651. Hivyo ndivyo walivyokuwa wema wakifanya katika masiku haya 10, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, wakifanya kheri hizo kwa wingi sana. Muislamu, muda ni huu, wakati ni huu. Inapendeza Muislamu kuhitimisha msahafu katika masiku haya 10. Yakifika awe tayari ashafanya khitma. Ameulizwa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika fatwa, katika kitabu cha Fatawa, baina al-ashr awakhir min Ramadan wal ashr min Dhulhijja ayyuhuma afdal, tutajie masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, yepi katika haya ni bora zaidi? Faajaba Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akasema ayyamul ashr min Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja haya ni bora kuliko masiku 10 ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, 10 la mwisho. Ulama almuhaqiqun wakaja kuchambua wakasema, kwa usemi huo ni wazi kwamba tuchukue katika mwezi wa Ramadhani usiku wake, usiku katika 10 la mwisho, siku yale yote yatakuwa ni bora kuliko masiku yote duniani kote. Ama michana inayopatikana katika mwezi wa Dhulhijja, mchana hii itakuwa ni bora kuliko michana yote, wakitabikisha na maneno ambayo Mtume anazungumza, wakitengua katika mazingira hayo. Ama siku bora, usiku bora ni Lailatul Qadri, na mchana bora ni mchana unaopatikana katika mwezi wa Dhulhijja, ile mwezi 9, yaumu Arafa. Huu ndio umuhimu wa masiku haya 10, watukufu waumini. Sasa katika masiku haya 10 kuna masiku mawili yana nafasi yake kubwa, na wengi waweza tukajiuliza, kwani kuna kitu gani hasa ambacho kimepelekea mpaka ubora huu umekuwa katika mazingira kama haya? Ni mengi wanazuoni wanasema, matendo mengi makuu yenye thamani kubwa yanafanywa katika mwezi wa Dhulhijja. Ibada tukufu ya hija iko ndani ya masiku haya 10. Ibada tukufu ya kuchinja iko ndani ya masiku haya 10. Ndani ya mwezi 9, siku ya Arafa, una nafasi ya pekee. Tega sikio ndugu Muislamu, tuizungumze kidogo kwa ufupi kabisa katika hotuba hii yaumu Arafa. Aisha radhiallahu ta'ala anha ndani ya Sahihi Muslim anatuambia Bi Aisha, ma min yaumin akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nari min yaumi Arafa, hakuna siku ambayo Allah tabaraka wa taala Anaacha huru watu wengi sana katika moto wa Jahannam. Kama ilivyokuwa katika Ramadhani, tukio hili lipo, watu wanaachwa huru. Basi katika siku ambayo watu wanaachwa huru kwa wingi sana ni siku ya Arafa ya mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Wa innahu la yadnu, Allah tabaraka wa taala anasogea na kwa karibu kwa waja wake. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha anajifakharisha kwa hao mahujaji na malaika. Fayaqulu, Allah tabaraka wa taala anasema, ma arada haulai, ma arada haulai. Hii istifahamu ya kuonesha ukubwa wa jambo ambalo wamelitaka au wameliendea waja katika siku hiyo, wa katika viunga vya Arafa. Ma arada haulai, wanataka nini hawa? Hakuna jingine, wamekwenda pale kujibembeleza kwa Allah, wanataka msamaha kwa Allah, wanarudi kwa Allah, wanataka kuwa karibu na Allah ili wafanikiwe katika maisha yao haya na hasa maisha yao, maisha ya akhera. Hakuna jingine, wanataka jambo hilo basi. Hadithi nyingine ikizungumzia siku ya Arafa hiyo ambayo inaizungumzia Imam Malik fil Muwatta, ma ru'ya shaytanu yawman huwa fihi asghar wala adhar wala ahqar wala aghyad minhu, hajapatapo kuonekana shetani, kwa maana Ibilisi, siku hiyo akiwa ni mtu dhalili sana, asghar, akijiona ni mtu dhalili sana, mdogo, hafai, wala adhar, wala aliyeangamia, wala ahqar, wala aliyekuwa dhalili mnyonge, wala aghyadh, wala anaonekana kuwa na hasira sana mimi kuliko siku hiyo ya Arafa. Anajiona ni kiumbe yani wa dhaifu sana, aliye mbali na rehema za Allah kweli kweli, dhalili duni sana, anajiona siku hiyo yaumu Arafa. Hayakusema katika siku ya katika mwezi 10, katika siku 10 mwezi wa Ramadhani, inasema hii katika siku ya Arafa, ndani ya masiku haya 10, fi yaumi Arafa. Wama dhaka illa, hayakuwa hayo kwa Ibilisi isipokuwa raa min tanazuri rahmat watajawuzillahi an dhunubi alidhami, hakuna kilichompelekea kuwa hivyo ila anaona namna rehma inavyomiminika kwa waja, lakini pia Allah kuwasamehe dhambi kubwa viumbe katika siku hiyo. Hakuna isipokuwa siku hiyo watu wanapata nafasi hiyo. Ndugu zangu watukufu Islam, haji anapata faida hizi. Je, mimi na wewe huku tuliko tunapata kitu gani? Haji hana ruhusa ya kufunga yaumu Arafa. Mimi na wewe tuna ruhusa kufunga yaumu Arafa. Tunapata nini katika hili, katika siku hiyo? Ndio katika siku ambayo iwapo imetokezea kutokezea Muislamu umeshindwa kujipanga vyema, hujapata funga katika masiku haya, basi usisahau kufunga siku ya Arafa. Usisahau na wewe kuzungumza dhikri ifuatayo, pamoja na nyingine nyingi utakazokuwa nazo, dhikri hii usisahau kuisema. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba khairu dua dua yaum Arafa, dua bora ni dua inayoombwa ile siku ya Arafa. Subhanallah. Sasa kama unataka dua na wewe siku ile, na wewe unatakiwa ombe dua. Wenzio wakiwa katika eneo maalum la Arafa, na wewe hapo ulipo ni ile siku, na wewe omba dua. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na jambo bora zaidi ambalo mimi nimelisema mimi na si peke yangu na mitume kabla yangu mimi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya yana fadhila nyingi sana katika masiku ya kawaida, lakini siku hii ni maneno bora zaidi ambayo mtume na mazie wameyasema maneno haya, na wewe kithirisha sana katika siku hiyo. Hadithi akizungumza Qatada iliyokuwa ndani ya Sahihi Muslim, Qatada al-Ansari radhiallahu ta'ala anhu arda, anasema qala suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, aliulizwa mjumbe wa Allah an saumi yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Faqala, mtume akasema yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, anayepata fursa hii anasamehewa dhambi za mwaka uliopita na dhambi za mwaka unaokuja.
Ndani ya Ramadhani unasamehewa madhambi yote ya nyuma huko. Ndani ya siku hii madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuata, unanyongeza mwaka mbele na mwaka uliopita nyuma, unapata kwa fadhila za kufunga ile siku ya Arafa. Nini? Na wewe usikose, kama vile kwa haji, na wewe hapa ulipo usikose neema kama hii, fadhila kama hizi, mazingira mazuri kama haya, Muislamu unayakosaje? Wa idha qara'ta al-Quran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa lakum bi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiru yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah subhanahu man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabiyahuma sara fi daw'i an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ba'd. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Ulama katika kuelezea washafi'i iliyotajwa hapa ni mwezi 10 unaopatikana katika mwezi huu tuliokuwa nao Dhulhijja, ambayo yaumu nahar. Walwatri ni mwezi 9, yaumu Arafa. Hizo zimeapiwa, zimetenganishwa kutokana na ule umuhimu wake, kama tulivyoona yaumu Arafa. Sasa kuna hii siku ambayo mwezi 10 ambaye ni Idul Adha kwa sie tuliokuwa huko, kinyume na kule ni siku ya sikukuu, lakini pia wanachinja na wewe unatakiwa uchinje siku ile. Katika siku bora kuchinja ni yaumu nahari, mwezi 10. Unaweza kuchinja mwezi 11, 12, 13. Muhimu ayamu tashiriki zile zisimalize alasiri yake kabla magharibi, wewe ushachinja. Lakini siku bora zaidi ni ile yaumu nahari ya mwezi 10. Ndugu zangu watukufu waumini, hadith ambaye anazungumza Abu Huraira ndani ya Musnad Imam Ahmad na Ibn Majah, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man wajada sa'atan wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana, yule ambaye anaye nafasi ya kuchinja halafu akashindwa kuchinja, huyu asiukaribie mswala wetu, sehemu ya kusali, hana haja kusali. Hadithi hii kuna kauli tofauti kwa wanazuoni, wako ambayo ndio kauli yenye nguvu. Hadithi ni mauqufu, mauqufu inda Abi Huraira. Qaida, maneno ya ghaibiyat yanapozungumzwa na sahaba hayajapingana maneno mengine, bali yanasupport maneno mengine, basi hukumu yake ni marfuu. Maneno hayo ni sahihi, ni kauli ndani ya dini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni marfuu. Lakini Albani yeye anasema hadithi ni sahihi katika Sahih al-Jami, hadithi anasema ni sahihi. Kwa hivyo hadithi hii wamestambit maulama kwamba ni wajibu, ni fardhi mtu kuchinja. Wengine wakasema hapana, ni suna yenye nguvu sana kuchinja katika siku hiyo ya Munahari. Hadithi nyingine inayozungumzia kadhia ya kuchinja katika mwezi 10 na kuendelea, ana Aisha radhiallahu ta'ala anha wardah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma amila adamiyu min amalin yawma nahari, mwanadamu hajafanya amali yoyote siku ya kuchinja, ahabba ila Allahi, amali hiyo Allah, ahabbu ila Allahi, amali hiyo Allah anaipenda zaidi, min ihraqi dam, kuliko kumwaga damu katika siku hiyo. Innaha latati yawma alqiyama, kwani hakika kichinjwa hicho kitakuja siku ya Kiyama, bi kuruniha, na pembe zake, wa ash'ariha, nywele zake, wa dhulafia, na kwato zake, kila kitu katika hivyo vinalipwa na yule ambaye amefanya kazi ya kuchinja katika ile siku.
Wa inna dama la yaqau min Allahi makanin, wa inna dama la yaqau min Allahi makanin qabla an yaqa min al-ardi, na kadamu inafika kwa Allah katika sehemu maalum, yani kwa maana ya malipo yanafika kwa Allah kabla damu ile hajaenda ardhini. Yani wewe unachinja, damu ishafika kwa Allah, malipo zamani kabla damu kwenda ardhini. Kuonesha umuhimu na ubora wa kuchinja Muislamu yaumu nahari. Waislamu, wallahi tuache ubakhili. Hii si amali ya tajiri peke yake, kwa maana uwezo mkubwa. Saa wewe siku ile umepata nafasi. Uislamu hautaki kuona mtu anaishi kwa raha peke yake peke yake. Uislamu unapenda watu wanaoishi kwa kujaliana, kusaidiana, na hapo ndio kwenye baraka. Wewe kheri hii unaifanya, elewa ya kwamba nini ambacho unakifanya, kuna kitu gani, kuna hekima gani. Kwanza unamshukuru Mola Tabaraka wa Taala kwa neema ya uongofu kwamba wewe ni Muislamu, si kafiri, unatekeleza kwa kuchinja. Na mtu anapotoa chake kwa ajili ya Allah, si chako taban. Allah amekupa ushike tu kwa muda, ukiondoka unaacha. Miliki mwenyewe Allah Tabaraka, lakini umiliki wale aliokupa basi toa kwa ajili yake. Unashukuru ile hidayah ambayo Allah amekupa, lakini pia unashukuru wewe bado ni hai mzima katika ulimwengu huu. Mtume anasema yule mtu ambaye khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora katika nyinyi yule ambaye amekuwa na umri mrefu lakini matokeo yake ni mazuri, huyu ni mbora. Na kinyume chake sasa, ukiwa na umri mrefu na mambo mabaya, wewe hatari sana. Sasa nafasi hii umeipata, kwa nini usiishi katika kheri kama hizi? Unamshukuru Allah kwa neema ya amani na siha uliyokuwa nayo, lakini ndani yake kipato chako wewe unapotoa kwa mazingira haya kufaidika wewe, lakini na jamii yako, mafakiri, marafiki unawapa. Wa atmin albais alfaqir, unapata wewe, lakini majirani, mafakiri unawasaidia wao, unawapa. Kwa hiyo na wao siku nao wana furaha kubwa kama ilivyokuwa wewe. Hautaki Uislamu kuona mtu anabaki yeye kama yeye na wenzio wanapata, na hasa akijua huyu na huyu, alafu uwezo nao akazuia, ni hatari sana mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Neema ya ziada ya baraka katika riziki yako, ya baraka katika umri wako, unayafanya haya. Kwa hivyo wewe kitendo cha kuchinja unapata fadhila kama hizi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema fatibu biha nafsa, ikiwa hali ndo hiyo, malipo ndo hayo, basi enyi viumbe, nafsi zenu zifanyeni zipende, ziraghibike, zikimbilie kheri hii na nyinginezo kufanya. Masiku 10, masiku 10 Waislamu, tathmini mpaka sasa tunakwenda kwenye khitamu ya masiku haya 10. Umefanya nini? Hebu jifanye mpaka hapa tulipo, umefanya nini? Kheri gani uliyofanya? Muda upo, ikiwa ushapoteza bado nafasi ya kujiweka sawa zaidi. Siku zipo, tubadilike Waislamu, tuwajibike Waislamu. Hii ni fursa, tutumie vyema fursa hii. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'daa din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamukumullah.